Polisi katika eneo bunge la Naivasha, kaunti ya Nakuru, wamewakamata washukiwa watatu wanaodaiwa kuwa baadhi ya genge linaloendesha biashara haramu ya kuiba na kuuza nyama ya punda pamoja na ya ng'ombe kutoka kwa wakazi sehemu hiyo. Mwanahabari Fatma Pole ana taarifa hiyo.
Wakaazi wa mtaa wa Mithuri katika barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru waliamkia kisa cha kushangaza pale walipowafumania washukiwa watatu wakiwa katika harakati ya kusafirisha nyama inayodaiwa kuwa ya punda na ng'ombe walioibwa.
Wamebomoa ukuta, wakatoa ng'ombe tatu na punda mbili.
Kulingana na Nyambura, washukiwa hao waliiba wanyama hao kutoka kwa nyumba yake alipokuwa akilala na kisha kutoweka nao.
Kufika hapa hivi nikajua hiyo gari, nikaona nduthi inaleta nyama hapo. Nikaambia mtu ya nduthi apinduke, tuende tukatafute ofisa ya polisi.
Wakaazi waliowasili kabla ya polisi waliwavamia washukiwa hao na kwa hasira kuwakabili kichapo hadi pale polisi walipowasili na kuwanasa. Polisi wamethibitisha kuwa washukiwa hao walikuwa katika genge walilokuwa wakilisaka kwa miaka 3 linalodaiwa kuhangaisha wakaazi wa Naivasha.
Na tunataka kujua hasa zinapelekangwa wapi, ni akina nani huwa wanabeba, ni akina nani huwa wanaenda kuiba hizo ng'ombe, kwa sababu it's a cartel.
Aidha, washukiwa hao walikubali madai hayo na kueleza kuwa walikuwa wanapeleka nyama hiyo katika kibanda kimoja cha nyama choma jijini Nairobi. Polisi hivi sasa wanamsaka mfanyibiashara mashuhuri anayedaiwa kuendesha biashara hiyo. Fatma Pole, KTN.